Naombeni mnisaidie. Na dada yangu alikufa kifo cha kutatanisha sana. Naombeni mnisaidie kulipiza kisasi kwa kila mmoja aliyehusika kwenye kifo chake.
Oh dada,
Be.
naona unafuafua.
Unaelewa tena mkanga ndo mtoko jue.
Ila dada, nilikuwa na maongezi naye kidogo, sijui tunaweza tukaongea.
Sawa. Mimi nakusikiliza mdogo wangu.
Dada, mimi nimeteseka kwenye mapenzi muda mrefu, mwenyewe unajua. Mahusiano yangu yamenitesa kweli. Ila sasa nimepata chaguo la moyo wangu, anaitwa D. Nampenda sana
Upo sawa?
dada.
Upo sawa nakuuliza? Umekosa kitu cha kufanya? Kama hauna mazungumzo na mimi, unaweza ukanyanyuka ukaenda ndani. Nimeshachoka. Nimeshachoka na nini? Nimeshachoka na drama zako za kila siku. Sawa mdogo wangu eh? Tupo wawili tu mimi na wewe. Nusu ufe kipindi kile kisa mapenzi. Kennedy. Sasa hivi tena mara dada di di di. Di kitu gani? Hivi unajielewa wewe?
Ila dada, nampenda.
Oh, sitaki kusikia unampenda kitu gani? Eh? Kwani mapenzi yana nini? Mbona mimi nipo? Sikiza nikwambie kitu mdogo wangu, sawa eh? Sitaki kusikia hizo drama zako za kila siku. Mpenzi mpenzi didi. Sitaki. Una kazi ya kufanya, nyanyuka. Ndio shauri uko unataka kuongea na mimi? Au kuna lingine? Kwanza toka hapa, toka. Toka, sitaki kukuona.
Ah, kuna dadeki. Anyway, hapo unajua sasa hivi sikuelewi unajua.
Vipi kaka?
Harakati zako sizielewi. Jana tumekubaliana kwenye mechi hujatokea. Unajua sikuelewi kabisa yani. Yaani nini shida yani?
Kwa kaka,
Eh.
masuala ya ndoa, mke wangu kaka,
Ha. Ndoa tena.
wife mzee.
Yaani ndoa ndio inakuchanganya kafanya nini wewe?
Yaani kiufupi kaka, nikijaribu kuangalia naelewa sielewi, kwa sababu wife siku hizi simuelewi kaka.
Ah, usiniambie shemeji yangu anazingua au vipi?
Bwana shemeji yako anazingua kiufupi.
Amefanya nini tena?
Bana tangu kipindi kile mpaka siku hizi nakwambia tulisolve yakaisha, lakini nashangaa siku hizi yani wife yani danga sio danga, kahaba sio kahaba, mshirikina sio mshirikina, yani kama simuelewielewi kiufupi, kwa sababu juzi kati tu hapa ameondoka usiku, namwambia unaenda wapi?
Eh.
Kimya, anaondoka. Muda mwingine anarudi usiku sana, muda mwingine nalala naamka simuoni.
Ah, life hapo lazima uwe na stress. Anyway, umejaribu kuongea naye?
Niliongea naye mwanzo, lakini baadaye nikaona kama vile ananichanganya, ana kiburi, yani mtu ambaye ana magaza, yani simuelewelewi.
Ila mimi namwamini shemeji yangu hawezi zingua. Sasa fanya hivi kitu kimoja hivi bro. Nitazungumza naye kwa sababu mimi yule namweza.
Utaweza?
Nitafanya juu chini nizungumze naye. Kwa hiyo usiwaze.
Basi haina noma, unajua yule mwanamke namjua, sijui kama utaweza kaka.
Ah, wewe usiwaze wewe. Oya wewe. Yule namudu, si unajua yule alikuwa rafiki yangu wewe kabla ya wewe. Sasa sikia. Mimi nawahi mara moja hapo, unajua tena mageto sijapika wala nini.
Au sio?
Tutakamatana au vipi?
Basi shuka, mimi namalizia hapa.
Ah, poa. Hamna noma mwanangu.
Poa.
Odi. Shoga, si unamjua yule dada? Yule dada mwenye mdomo mdomo mtaa pili, si unamjua? Yule dada ana mdomo sana, akijaga hapa kijijini hamna ambaye amjui. Ana mdomo sana.
Shazmina huyo.
Bwana wake. Shoga yangu jana kafumaniwa upo. Kadundwa.
Ubuyu wa leo pambe.
Hatari.
Bora hata alivyopigwa mbwa yule, bora alivyopigwa.
Wametunyoshea shoga yangu. Sijanywa hata chai. Nikasema na ukimbizia ubuyu haraka haraka sasa nisikie.
Wewe tena.
Sina muda tena wa kukaa hapa.
Hey.
Umguu unauona? Kwa snati upo.
Jamani, ubuyu wewe.
Wewe. Umguu kwa snati, labda kama sio mimi Aisha.
Wewe Magi, ulikuwa wapi mpaka sasa?
Kwa mama.
Mpaka sasa hivi? Sasa hivi saa ngapi?
Ndio, kwani kuna tatizo?
Endelea na shughuli zako.
Mambo shoga yangu.
Safi, shemeji ajabu.
Ah, jambo, nakwambia nimekaa nyumbani huko naona akili hainipi. Nikaona hadi nije. Sijakuona siku nzima, si unajua tena.
Asante mwako kuja kunisalimia.
Mbona kinyonge hivyo?
Hamna tu, kawaida.
Kuna tatizo?
Shogangu, kweli hata siko sawa. Tatizo yapo kibao tu.
Lipi tena hilo ambalo mimi silijui?
Yaani napitia sana changamoto kwenye maisha yangu, rafiki yangu. Yaani mahusiano yangu yana changamoto sana. Yaani nakosa hata mtu wa kumuomba ushauri.
Jaribu unamshirikisha dada yako, maana yeye ni damu yako.
Yaani dada ndo hataki kunisikia kabisa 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 kabisa. Hataki kunisikia. Yaani hataki kusikia mahusiano, kuhusu mahusiano, mimi na mahusiano hataki. Sijui hata nifanyeje.
Ah, kiukweli shoga yangu pole. Mimi mwenzio, mimi dada yangu kwangu ni kila kitu, nisikufiche. Muda mwingine hata nikiwa na shida na hata na pesa, yeye ndio huwa ananisaidia. Kwa mapenzi anayonipa dadangu, yani inafikia muda natamani hata kuachika. Maana hata sidhani kama mume wangu anamfikia dadangu. Kiukweli, mimi dadangu ni kila kitu katika maisha yangu.
Kweli dada yako ni kila kitu. Natamani ningekuwa na dada kama wewe.
Jaribu unamshirikishe dada yako, anaweza kubadilika na akawa anakusaidia.
Shoga yangu, nitajaribu. Nitajaribu.
Yeah, jaribu kuongea naye. Shoga yangu, jana kwenye kikoba ilikuwaje?
Mama Zaisi akagoma kutoa hela ya kikoba.
We, usiniambie.
Ish. Mama kagoma kabisa.
Baby, honey, Magi. Magi. Halo? Shem, asubuhi. Samahani Shem, vipi umemuona Margaret huko?
Mwenyewe nimeamka asubuhi sijamkuta. Aha. Basi sawa, nikajua atakuwa amekuja huko. Ah, okay, poa shem. Huyu mwanamke huyu sijui.
Shoga yangu, bora hata nimekukuta. Na maongezi kidogo, si tunaweza tukaongea.
Ndio utie hivyo huruma. Sawa basi tukakae pale. Karibu shoga yangu.
Asante.
Za huko utokako?
Sio nzuri sana.
Nini shida?
Ni shoga yangu. Si unamjua shemeji yako Di?
Ndiyo namjua.
Shemeji yako Di kila siku ananisumbua kwamba tuende tukapime. Alipokuwa ananisumbua vile sana, nikaona bora niende mwenyewe kwanza bila yeye.
Nini kimetokea sasa?
Nimeenda nikapima vipimo vyote, ila na matatizo. Nimegundulika nimeathirika.
Mtume. Pole sana kipenzi. Usikate tamaa kipenzi, utakaa sawa. Sawa. Kikubwa ni kuzingatia ushauri wanaokupa madaktari. Alafu mbona wewe sio wa kwanza kuumwa huo ugonjwa? Mbona hata mama Jeni hapo ana huo ugonjwa na bado anadunda tu, shoga yangu. Hata usijali, utakaa poa. Sawa mami? Sawa. Ya, usilie bana, utakaa poa. Sawa. Utakaa poa, usilie bana. Sawa, acha nikusindikize basi. Lakini mimi sijakuzuia kwenye hiyo hali. Bora hata nimekuona. Maana nilitamani sana kupata nafasi ya kuongea na wewe, ila namshukuru Mungu kwa kunikutanisha hapa na wewe.
Niambie, nipo hapa nakusikiliza.
Hivi una taarifa gani yoyote kuhusu P?
Taarifa kuhusu Peni? Zipi hizo? Mbona mimi sina taarifa zozote?
Hata kuhusiana na hali ya afya yake, hujui chochote?
Afya yake? Afya yake imefanya nini? Peni amefanya nini? Anaumwa au?
Naomba usinifikirie vibaya.
Ehe.
Peni pale alipo ni mwathirika.
Peni wangu mimi au nimekosea kusikiliza?
Ya, Peni wako wewe huyo huyo nimjua.
Au upo serious? Wewe umejuaje?
Unajua kwamba mimi na Peni ni marafiki wa muda mrefu. Kwa hiyo siri yake ni siri yangu na siri yangu ni siri yake.
Kwa nini usiniambie siku zote afu unaniambia leo?
Mimi mwenyewe hii taarifa imenijia hivi karibuni. Ndio maana nimekuja kukuambia leo hii. Alafu kiukweli siwezi kuruhusu kijana kama wewe afe na huo ugonjwa na wakati mimi nipo.
Oa, mbona sikuelewi?